Kazi njema kabisa unafanya.
Makamu mwenyekiti wetu ni mtu wa watu, amesema lazima asimame awasalimie.
Sana.
Mheshimiwa John Heche, hawa walimu mbele yako ni watu wa kwanza. Naomba usikivu. Naomba usikivu. Sasa makamu mwenyekiti wetu wa chama yuko tayari kuwasalimia. Naomba sasa tunyamaze tumsikilize. Tunaelewana eh? Haya, asante sana Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama, ili uzungumze na
Mnanisikia? Mnanisikia? Okay. Mnanisikia hapo? Eh? Hebu nipe, nafikiri hii inasikika zaidi. Sasa Emi kweli hii unataka mpaka mimi niwanunulie? Mimi sikilizeni. Hii hapa shilingi ngapi bana? Hii hapa. 300,000 kubwa sana hii. Na spika kubwa kidogo kama hii shilingi ngapi ambayo ina sauti? Kama hiyo yenye sauti ile kubwa kubwa kidogo. Hiyo sasa mimi nitawanunulieni. Haya, asante. Sikilizeni. Rafiki yangu Azizi amesema kwa sababu mimi nazunguka nchi nzima na nahitaji kuchangiwa, sasa yeye anaitoa yeye, mimi sitoe. Au mnasema mnamfahamu Azizi Mbuga? Haya, tusikilizane. Ndugu zangu, sisi tuna gari ambayo ya matangazo kubwa kidogo. Jana tumepata ajali, si mmesikia? Wakati tukiwa njiani kuja kwenu, lakini tumesema lazima tufike tuwasalimie. Jambo la kwanza, kwa niaba ya msafara wangu wote tunawashukuru. Tuko kwenye ziara, tuko na shemeji yangu Emi Kibatala. Emi anaolewa na Mkuria mwenzake. Tuko na Azizi Mbuka, tuko na rafiki yangu Chitemi,
Nyumbani kwake hapa.
ndio kwake hapa. Sasa mimi nikamwambiaje? Sasa wewe bana, kwa sababu unagombea na shemeji yangu, mimi nitampendelea shemeji yangu. Haya, watu wanaitwaje? Zanzi Peoples. Tuko kwenye ziara ya chama inaitwa No Reforms. Kumbe na nyie mnajua, mmeshaijua watu Sanze, mnajua No Reforms maana yake ni hivi: bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi hakuna uchaguzi. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu uisimamie serikali ifanye hivyo. Ndio maana katiba inasema nyie ndio msingi wa mamlaka, na katiba inasema huyo bunge na serikali itawajibika kwenu, na isipowajibika kwenu muipige chini kwenye kura. Sasa watu wa Sanze, leo kuna uchaguzi hapa. Kwa hiyo kura ya wananchi haisikilizwi. Uongo kweli? Wagombea wetu wa serikali za mitaa wanaambiwa hawajui kusoma na kuandika. Uongo kweli? Eti wa CCM tu ndio wanajua. Uongo kweli? Uchaguzi wa madiwani wa bunge wanaiba. Uongo kweli? Mimi nilikuwa bungeni wakatuondoa wote, wameondoa madiwani, wanakimbia na masanduku. Sasa chama chetu kimesema hatutaenda kwenye uchaguzi bila mabadiliko ya sheria. Tunataka mabadiliko ya sheria ambako refa hapendelei. Leo refa na upande, refa ni CCM. Refa yule anaitwa Omar Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sisi tutapataje haki? Eti mama wa Yanga, Mechi ya Simba na Yanga mnaweza kukubali refa awe wa upande wa Simba au refa awe upande wa Yanga? Eti mzee, mechi ikichezwa Simba na Yanga alafu Ahmed Ally awe mshika kibendera, nyie Yanga mtakubali? Si offside zote atasema magoli? Na watu wa Simba ikichezwa mechi ya Simba na Yanga alafu Haji Manara awe refa itakuwaje? Mtu akichezewa faulu katikati anasema penalty, uongo kweli? Sasa CCM wanataka sisi tuende kwenye mechi ambao refa wa kwao, linesman wa kwao, kamisa wa kwao. Sisi tumekataa. Nyie Sanze mnasemaje? Nyie Sanze mnasemaje? Wangapi wanaunga mkono msimamo wa Sanze?